Jitambulishe alafu uliza swali la nyongeza.
Naitwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge kutoka Kibaha Vijijini. Pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, najua TASAF ilianza awamu ya kwanza kwa kuwapatia walengwa miradi ya uwekezaji kama majengo mbalimbali ikiwemo kumbi za maonyesho. Katika jimbo la Kibaha Vijijini wazee walipewa mradi huu awamu ya kwanza. Je, TASAF wana mkakati gani juu ya kuwafanyia ukarabati jengo ambao walipewa katika awamu ya kwanza ambao sasa limechakaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, awamu ya kwanza ilijikita zaidi katika ujenzi wa miundombinu na si Kibaha Vijijini tu, bali ni halmashauri nyingi sana katika nchi yetu ambazo majengo haya au miradi hii ilifanyika. Sasa baada ya awamu ya kwanza kuisha na kwenda awamu ya pili na sasa tuko awamu ya tatu phase 2, ni kwamba majengo haya na miradi hii yote ilikabidhiwa kwa wakurugenzi wa halmashauri husika, na ni wajibu wa wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanatunza majengo haya na wasiwaachie tu wale walengwa peke yake. Ni wajibu wa wakurugenzi kuhakikisha sustainability ya miradi hii inaendelea. Mheshimiwa Mbunge, niko tayari kuongozana na wewe kuelekea katika halmashauri yako na kuhakikisha tunakwenda kuangalia miradi hiyo na kuwaagiza wakurugenzi ili sustainability iweze kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo.